Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ahda man shaa ila tariqil huda wa bayyana lana al-adaba wal ahkam wa lam yatrukna suda wa faddalana bimillati al-islam ala sa'iril anami tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana na kuhimizana katika jambo lililo bora na la muhimu kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tupo ndani ya mwezi wa Shaaban, ikiwa leo ni tarehe mosi ama tarehe 1 Kiislamu. Tunamwomba Allah atujalie tuweze kuwa na jitihada kwa ajili ya maandalizi maalumu kutokana na ibada tukufu ama ibada adhimu iliyopo mbele yetu ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah tutie nguvu na atupe umri inshallah tuweze kudiriki. Ndugu zanguni, maudhui yetu ya leo yana kichwa cha habari kinachosema kwamba la ta'mal litudhakkar, usifanye matendo ili ukumbukwe, ili utajwe, ili usifiwe. Usifanye matendo kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Tumeambiwa bwana kwamba ficha matendo yako mema kama taktumu asayia, ficha matendo yako mema kama unavyoficha madhambi yako. Hukatazwi, sio kasema sasa inakuwaje tunaswali tunaonekana, kuna kadha tunakuwa tuko wazi. Yaani Muislamu unatakiwa uwe na ibada ama mfanyaji ibada, lakini una ibada yako maalumu, hiyo ni baina yako wewe na Allah peke yenu, wewe na Allah tu. Hiyo ibada hiyo unaifanya baina yako wewe na Allah. Hizo nyingine fanya, lakini kwamba mimi ninayo ibada maalumu ninayoifanya, hii ni special baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiyatangaze mema yako, usiyaone onyeshe mema yako. Itakapokuwa imewajibika kwamba lifanyike jambo kwa dhahiri kwa ajili ya kuhamasisha watu, sheria inakuruhusu, lakini kuna mema unatakiwa uyafiche kama unavyoficha madhambi yako. Sidhani kama unafanya dhulma au kumwasi Allah au kuikhalifu jamii katika mambo ambayo mmekubaliana kwamba unaweza ukafanya hadharani, kwamba ni lazima utakuwa una sehemu unajificha, ima sehemu ni kwenye nyumba au sehemu maalumu ama ni kwenye simu, chochote, kwamba kuna siri ama kuna dhambi unaifanya, dhambi hizo inakuwa ni siri yako wewe.
Hakuna anayefanya madhambi kwa dhahiri ila ambaye moyo wake umekuwa umekutu, umeingia kutu zaidi na kupitiliza. Lakini wengi tunafanya makosa, tunafanya madhambi, tunamwasi Allah, lakini huwa tunayaficha. Basi kadhalika na katika mema yetu pia tuangalie kuna mema yapi ambayo ninaweza nikadumu nayo mema haya nikayafanya, ikawa mema haya mimi nikawa baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala tu pekee yetu. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, kuna watu huwa hawatambuliki kwenye jamii yetu ama kwenye maisha tunayoishi. Kuna watu huwa hawatambuliki, yaani watu hao hawatambuliki na watu wa ardhini ama na viumbe wanaoishi ardhini. Anasema fihi baadhi unasin la yaarifuhum ahlul ardhi, kuna baadhi ya watu huwa hawajulikani kwenye ardhi hii, lakinahu ma'rufun hunaka inda ahlu samaa, lakini wao wanajulikana na malaika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hao wapo hivyo. Ni watu aina gani hawa ndugu zangu? Mtu wa namna hiyo ni yule ambaye ana matendo kwamba anafanya mambo yake ambayo yanakuwa matendo hayo ni baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake, ni marafiki walioshibana vipenzi, wanaswali pamoja msikitini, wanafanya ibada, kila mambo yao yote wanashirikiana pamoja. Huyu mmoja katika wale wawili mmojawapo ikawa hali yake kidogo ya kimaisha si hali nzuri, yaani inaweza ikapita siku au ikapita mchana mzima ikawa huyu mmoja hajapata chochote, yani hajapata riziki ya aina yoyote. Siku moja hawa marafiki, huyu ambaye ana uwezo na huyu ambaye hana uwezo, huyu ambaye hana uwezo kaamka siku hiyo, lakini asubuhi ikawa nyumbani hakuna chochote. Akaendelea kuwa na subira. Mchana imepita hamna kitu, hakuna chakula chochote, mpaka inafika muda wa swala ya Isha, anakwenda kuswali. Mke wake akamwambia, nenda kaongee na rafiki yako, umweleze hali tuliyokuwa nayo hapa, angalau yeye anaweza ikawa ni sababu kutujalia chochote tukapata cha kuweza kujistiri tukala usiku huu wa leo. Bwana yule akamwambia mke wake sawa. Bwana akatoka akajiandaa, amekwenda kuswali swala ya Isha. Wanafika msikitini, wanaswali pamoja, wanamaliza. Yule bwana akawa ni mzito kumwambia sahiba wake, kumwambia rafiki yake yale aliyokuwa nayo, kwa bwana, ndugu yangu, tunaongea mchana kutwa tunazungumza, lakini mwenzako nyumbani mpaka sasa hivi hakuna chochote. Bwana yule akarudi mpaka nyumbani, akaulizwa na mke wake, vipi, umempa habari rafiki yako swali ilikuwepo atusaidie? Akasema nafsi yangu imeshindwa. Akasema hapana, yule ni rafiki yako, ni lazima atakuelewa, naomba fanya haraka, nenda kakutana naye uongee naye. Yule bwana akatoka akaenda kwa yule bwana. Kufika anabisha hodi nyumbani pale, mfunguaji wa mlango akafungua mke wa yule jamaa yake, sahiba wake, ambaye mwenye nafasi ya kimaisha. Kusikia sauti, wewe nani? Mimi fulani. Anamfahamu, akafungua mlango. Yule bwana akaingia ndani, akakaribishwa. Yaani anashindwa kufunguka kwa mwenzake kumweleza nimwambie kitu gani, lakini walabibu bil isharati yafahamu. Kuna watu Allah akawapa upeo. Unaweza ukaongea na mtu kwamba huyu nilikuwa naye mimi msikitini, tumeongea tumemalizana, swala hii tumemaliza sasa hivi, na swala ya Isha, baada ya swala Isha ni wakati wa karaha, haturuhusiwi kutembeleana tembeleana majumbani. Usije ukajifungasha huko unakwenda nyumbani kwa mwenzako wakati wa Isha mkapiga story. Hii sheria ya Kiislamu imekataza muda huo. Tuishi katika maisha ya kutambua kwamba Uislamu unatuambia nini. Basi baadaye bwana kutoka kuongea na mwenzake, lakini kila akizungumza naye akajua huyu kuna kitu ambacho kilichokuwepo baina yake yeye. Basi hakufanya tatizo lolote, akaingia ndani akatoa alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akampa ndugu yake.
Huyu bwana aliyopokea akawa anatoka na kwenda zake. Baada ya kufunga mlango, huyu mtoaji akaanza kulia. Mke akashangaa, kitu gani kinakuliza? Kwa sababu kwa rafiki yako amekuja, umemsaidia vizuri na amemkidhia haja yake, nini kinakuliza? Akamwambia, kinachoniliza mimi si kwamba kwa sababu mimi nimetoa. Kinachoniliza, huyu ni rafiki yangu, kutwa nzima tuko pamoja, tunaswali wote, alikuwa naye msikitini, lakini alikuwa ana shida na tatizo kubwa, ameshindwa kuniambia haja yake. Ilipaswa haja hii niitekeleze baina yangu mimi na yeye tu yani, lakini kinachoniliza ni wewe mke wangu, umeniona nilichokifanya ni nini. Bimaana wewe kesho utakwenda kuwatangazia na kuwaambia watu. Sikutaka iwe hivyo, watu watajua huyu bwana yuko vipi na mimi nikoje kwake. Huyu bwana aliamua kwamba kufanya jambo lake kwamba iwe ni baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, lakini mke ameona. Hatukatazi kufanya khairati kwamba kuwa wake wakiona wake zetu au waume wakiona ama watoto wakiona, la hasha wakalla. Hatukatazi kufanya khairati wakiona, ili kwamba na wao waweze kufuata na kuiga. Lakini kuna ibada maalum umeichagua baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii mimi nitaishi nayo mpaka nitakufa. Ndugu yangu Muislamu, kila mtu anajijua nafsi yake alivyo, kwamba kuna ibada gani wewe angalau hii mimi naweza kwamba ninadumu nayo ibada hii, iwe ni ibada ya kusaidia, iwe ni ibada ya swala, iwe ni ibada ya funga, iwe ni ibada ya kusoma Qur'ani, iwe ni ibada ya kufanya dhikri, iwe ni ibada ya aina yoyote iliyokusanya lengo ama neno la ibada, kwamba unaifanya ibada hii baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu ana uoni wake, anajijua mimi nina kitu gani. Muombe Allah akupe taufiki katika hilo. Allah anasema bana, billahi minashaitani rajim, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Yauma tubla sarair, siku zitapofichuka siri za watu. Bimaana kufichuka siri si kwamba kwenye madhambi peke yake, ndugu zanguni, bali hata Allah atazifichua siri za waja waliokuwa wakitenda kheri kwa siri, waliokifanya matendo yao ya kheri kwa siri, kwa kufanya ibada mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama lahu min quwwatin wala nasir, kwamba mja atatambua na atambue kwamba hakuna yeyote wa kuweza kumsaidia wala kumnusuru wala hatakuwa na uwezo wa kufanya chochote ila yale ambayo kwamba ameyatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokelewa na Zubair bin al-Awam kwamba yeye amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man istata'a minkum an takuna lahu khab'un min amalin salih falyaf'al. Mtume anasema yeyote mwenye kuweza kati yenu nyinyi akawa ana matendo katika matendo mema, limetumika neno kwamba khab'un, yani lililojificha baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu miongoni mwenu kati yenu ataweza kufanya matendo ama kufanya jambo, ikawa jambo hili ni jambo zuri, jambo jema, lakini ni baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyaf'al, na alifanye mtu jambo hilo. Nimeamua mimi ikifika saa 8 basi ndiyo maisha yangu yote, nimekusudia hivyo. Ya usiku nitaamka walau nipate rakaa mbili nisiziache. Nimeamua mimi ikifika saa 8:30 nitatia udhu, nitatawadha, nitachukua Qur'ani, nitasoma japokuwa juzuu moja tu, au nitasoma japokuwa peji mbili tu za Qur'ani. Nataka maisha yangu haya mimi niishi katika maisha haya. Mimi nimeamua katika maisha yangu na ibada niifanye mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mjane asiyejiweza, kuna yatima asiyejimudu, kuna mwenye shida, nitakuwa ninadumu katika kumfanyia moja mbili tatu katika maisha haya, iwe ni mimi na Allah mpaka nitakapoondoka duniani. Mtume anasema faliyafal, na afanye. Ndugu zanguni, tukimwangalia sahaba mtukufu Saidina Bilal radhiallahu anhu, Saidina Bilal radhiallahu anhu Hadithi iliyopo katika sherehe ya Sahihi Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia Bilali kwamba hebu niambie, hebu nipe habari Bilali, nisimulie ni matendo gani unayoyatenda mpaka mimi nimesikia nyayo zako, yani ule mchirizi wa nyayo zako kwenye pepo, ni matendo gani unayoyafanya Bilali? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia nyayo za Bilali peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kuna jambo adhimu ambalo bwana analifanya, labda Mtume kama vile kusema labda mimi sijawahi kulifanya au sijawahi kumsikia sahaba mwingine akilifanya, lakini Mtume akamuuliza sahaba wake, hebu niambie, nipe habari, nihabarishe, niambie, nisimulie, kuna kitu gani ambacho unachokifanya? Fa inni sami'tu dafan alaika baina yadai fil janna, baina yadai, yani tena uko mbele yangu, zile nyana nazisikia ziko mbele yangu. Baadhi ya riwaya nyingine nasema kwamba lima sabakotani, ukitaka ichukue, hutaki niachie mimi hiyo, kwamba kwa nini umenitangulia huko mbele yangu kwenye pepo. Ipo riwaya hiyo. Ndugu zanguni, Saidina Bilali radhiallahu anhu akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ma amiltu amalan arja indi, sina matendo yote makubwa ya Rasulullah niliyoyafanya ambayo ninaweza kwamba nikasema nimefanya jambo kubwa, sina, isipokuwa mimi kila ninapotawadha, kila ninapochukua udhu, ninaswali rakaa mbili ama ninaswali rakaa ambazo nimekadiriwa kuziswali. Kila anapotawadha aliamua yeye hii ndiyo ibada yake. Akasema bila akamwambia kwamba ninaswali katika udhu huo niliochukua napata rakaa makutiba li an usalli, nitakazojaliwa kuziswali mimi. Huyu ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii ilikuwa hakuna anayejua, na lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingemuuliza, basi Bilali angebaki nayo moyoni mwake ibada ile. Lakini baada ya Mtume kuna kitu kakisikia na ameambiwa kwamba kitu hiki ama sauti hii ama unyayo huu ama matembezi hao unasikia mbele yako ni mtu fulani, ni sahaba wako Bilal. Mtume ilibidi amuulize kuna kitu gani? Hebu nisimulie matendo unayoyatenda mpaka nimesikia nyayo zako zikiwa ziko peponi tena mbele yangu. Akatoa majibu, rakaa ni mbili, ni nne, ni sita, lakini kila anapotawadha Saidina Bilal alikuwa akichukua udhu. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, ma hiya alibadatu allati ta'malu, ni ibada gani ambayo umeichagua kwamba wewe una, sio kwamba Bilal alikuwa anaswali anafanya ibada mbalimbali, lakini akachagua hii hiyo tu akaichagua ya kuvishi nayo, na ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, fajiri. Na ndio maana katika hadithi al-Qudusi Allah anasema kwamba hata acha mayazalu al-abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hata acha kuwa mja wangu ni mwenye kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, kwa matendo ya sunna, mpaka awe anapendeza kwamba ninampenda mja wangu huyo, ama anapendeza zaidi kwangu mimi. Yanayonyanyua daraja ndugu zanguni ni haya matendo madogo tunayoona kwamba hayana muda, hayana nafasi, hayana fursa. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, ndugu zetu salafu salih, wao walikuwa kanu yastahibuna an yakuna rajulu khabia saliha. Masalaf as-salih wao walikuwa kanuni yao katika maisha yao walichagulia ni kutenda matendo. Mtu anaishi na jambo lake jema, hata kama alikuwa ni dogo, anadumu nalo. Lakini jambo hilo anasema kwamba la ta'lamu biha zawjatu wala auladuhu, mke wake hajui wala watoto hawajui. Ni mtu anaishi na jambo lake lile. Ndugu zanguni, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, mwezi kwa ajili ya maandalizi kuelekea mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah tupe fursa na umri na nafasi na muda wa kuweza kufika na kufanya ibada mbalimbali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi fupi kwamba ameuhimiza umma wake kufanya mambo yake kwa siri, iwe ni kwa sadaka na mambo mengine mbalimbali. Akasema sadaka ya siri ama unapotoa msaada wa siri, tutfi'u ghadhabu rabb, inazima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa amelala, akaoteshwa kwamba kuna jirani yako utakapoenda umra, ilitokea nchi ya Misri, utakapoenda umra mchukue uende naye umra. Yule bwana akaota ndoto siku ya kwanza, akaipuuza ndoto ile, kuona kwamba ni ndoto tu ya kawaida. Imepita muda, ikarudia tena ile ndoto, jirani yako nyumba fulani, baada ya wewe unapoishi, ukienda umra mchukue uende naye umra. Akashtuka yule bwana kuona mbona hii ndoto imejirudia kwa mara ya pili tena. Akaona hebu niache tena. Imepita kipindi, ikamtokea ndoto ile mara ya tatu. Ndoto ile ilipomtokea mara ya tatu, akaenda akamtafuta imamu na kumsimulia, kumwelezea ndoto ile yote ilikuwa imetokea kuanzia mwanzo. Akaambia, lakini huyu bwana mimi sina hata mawasiliano naye ya karibu yani. Jua kuna baadhi ya majirani mnaweza mkaishi, lakini yani hamjawahi kuonana. Yani mtu akitoka asubuhi baada ya swala kurudi ni baada ya isha. Huyu bwana akasema sina mazoea na huyu bwana kihivyo, hata kama ni jirani yangu, nitamwanzaje mimi kwenda kumwambia? Tena katika ndoto akaambia kwamba vitu vyote unatakiwa umsimamie huyu bwana. Yule bwana akafanya siku hiyo kujiandaa, akasema leo sito hangaika kwenda popote, nimsubiri mpaka huyu bwana aje. Lakini akafika, hakumkuta, akakuta na mke wa yule bwana. Akamwelezea ile ndoto, bwana, nimekuja mimi nimeoteshwa kuhusu mume wako 1 2 3. Mke akastaajabu na akashtuka, akaambia, kwanza mume wangu ni tofauti na ibada za swala. Sijawahi kukumbuka mara ya mwisho mume wangu yeye kuswali yeye ni lini. Hata hiyo swala yenyewe mume wangu wala haijui kuswali. Leo umemwambia uje umchukue uende naye umra. Akaambia hapana, mfikishie hizi salamu. Bwana kaja akapewa taarifa. Baada ya kupewa taarifa, akabidi akutane na huyu bwana, wakakutana wakazungumza. Akamsimulia, akaambia, ndugu yangu, hivi unavyoniona mimi sijui hata namna ya kuswali, sijui nitakaporukuu nasemaje, mimi hata kutawadha siwezi chochote. Huyu bwana akamwambia, vitu vyote hivyo nitakufundisha mpaka ukiviweza tutaweza kupanga safari mimi na wewe ya kwenda hija. Yule bwana akaridhia. Baada ya kuridhia, yakaanza mafunzo, kufundishwa kutawadha mpaka akaweza hadi swala imekamilika. Huyu bwana akaandaa maandalizi ya kuondoka na huyu bwana kwenda umra. Gharama za nyumbani kaacha yule bwana muhusika aliyeota ndoto, kamwachia yule bwana anayempeleka, maswala yote, kila kitu amekifanya, ni mtu anayejimudu. Mpaka wameingia mji mtakatifu wa Makka. Wamefika, na ni kisa tu waqiia, yani ni kisa cha kweli, sio kwamba hadithi njoo uongo njoo utamkolea. Ni kisa cha ukweli. Wanafika mpaka Makka, wanafanya ibada mbalimbali. Imefika muda wa usiku, wamerudi kwenye hoteli kupumzika. Huyu bwana aliyepelekwa, yeye aona kila akilala kama kuna vitu anavikosa, anaiangalia Alkaaba, akamwambia mimi ninakwenda kufanya ibada zangu mbalimbali kwenye Alkaaba pale. Kawa anakwenda hivyo hivyo anarudi. Siku hiyo akatoka bila kumwambia chochote. Amekwenda, mwenzake anaamka, muhusika ambaye mwenyeji wake mkuu tuseme, anamtafuta hamuoni. Hangaika hangaika mpaka anafika kwenye Alkaaba, anamkuta bwana amesujudu jirani na Alkaaba. Bwana yule amesujudu, lakini wamesubiri ni kwa muda mrefu.
Lakini mpaka wanakwenda kumgusa kama wamshtue mwamshe, yule bwana ni qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki kwenye sijida. Alikuwa ni tariku swala, alikuwa haswali, hana ibada na mpango kabisa kwamba kuna ibada ya swala, na amesema wazi, mimi sijui kutawadha wala sijui kuswali. Yule bwana amefariki kwenye sijida. Yule muotaji ndoto akawa na maswala anajiuliza, huyu bwana ni wa aina gani? Kwa nini mimi niliota ndoto ile, halafu mpaka Allah akanirudia mara ya pili na ya tatu na nikatekeleza ahadi ile, nimefika naye hapa, Allah amekuja kumchukua katika Alkaaba yake. Yeye anafanya maandalizi ya kustiriwa, kamaliza, bwana yule anarudi nyumbani. Cha kwanza anakwenda na mizigo na kila kitu cha yule bwana kurudisha kwa mke wake, lakini akamwambia, dada yangu, naomba unipe habari kuhusu mume wako, kwa ni mtu aina gani? Mume wako alikuwa anafanya matendo gani kutokana na ndoto niliyoiota na kutokana na jinsi mwisho wake Allah alivyohitimisha. Mke anasema, sijawahi kumshuhudia mume wangu akifanya kheri ya aina yoyote, sijawahi kumuona mume wangu akifanya kheri ya aina yoyote, isipokuwa alijipangia katika maisha yake. Kuna bibi mmoja kikongwe, mtu mzima, ilikuwa kila inapofika mwisho wa mwezi, katika sehemu ya mshahara wake anampelekea bibi yule na kumnunulia baadhi ya mahitaji. Alikuwa hana mtu wa kumtizama yule mama. Bwana huyu muotaji ndoto akaona isiwe tabu, aelekezwe kwa yule mama ni wapi. Akafunga safari mpaka kwa yule mama. Amefika akakutana na bibi yule, akaanza kumuuliza pamoja wote na mke wangu, kikubwa sijawahi kushuhudia, anasema isipokuwa ni dua iliyokuwa ikiombwa bibi yule akimwombea kijana yule, bwana yule, kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema. Ni wangapi wanakuombea dua njema, ndugu yangu Muislamu, na Allah kampa mwisho mwema? Unaweza ukawa na swala zako, ukawa na hija zako, ukawa na swaumu zako, ukawa na kila kitu chako katika ibada mbalimbali, lakini umefanya Allah amevipokea. Umefanya imekuwa ni baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu amekuja kuondoka duniani radhiyatan mardhiya, amekuwa na khabun, jambo baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe mwisho mwema. Usimdharau, usimkejeli, usimdhihaki kumwona asiyefanya ibada kwamba ni mtu wa motoni. Usimdharau, usimtukane na kumtolea kashfa mtu ambaye amekaa nje na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiombee mwisho mwema na yeye muombee hidayah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah as-sayyid sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma radha khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'li bi fadlika kalimatal haqqi wad din. Allahumma ji'naka taibin. Allahumma rabbana arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma rabbana arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wa ghadabika minan nar. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya dhal judi wal ihsan ighfir dhunubana wa thabbit qulubana alal iman. Narju afwaka wal ghufran, narju afwaka wal ghufran, narju afwaka wal ghufran. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.